Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika kipindi hiki ambapo tunakutana na wadau, wanaharakati, lakini pia bila kusahau wasanii katika maeneo tofauti tofauti kwa lengo la kuwekana sawa kiburudani kama vijana, na jukumu letu kuungana kwa pamoja kwenye mwendelezo wa ujenzi wa taifa la Tanzania. Naitwa Mzee wa Tatu, kama ilivyo ada, nyuma ya kamera tuko naye Kevo Mnyama. Siku ya leo tuko na mgeni, na mgeni huyu ana mengi mazuri na ya kuvutia na sio mbaya akajitambulisha. Karibu.
Asante sana. Si jina geni kwa hapa mjini. MC Tomasi, MC Wazamu.
Okay. Asante sana bwana, tuko na MC Thomas, MC wa zamu kutoka hapa Njombe, Tanzania. Lakini kabla hujajua kipi ambacho tumekuandalia siku ya leo, usisahau tu kulike, kusubscribe, kushare, lakini pia mwisho kabisa tuachie ujumbe wako wa maandishi. MC Thomas, hebu tuambie leo unasimama kama MC au unasimama kama nani? Kwa sababu wengi tunakufahamu na ujio wako una kipi ambacho umejiri nacho leo?
Kwanza mimi ni washukuru sana ndugu zangu Toptown Media kwa mwaliko huu mzuri kunialika niweze kufika katika studio zenu.
No.
Binafsi nawashukuru sana, lakini kubwa kuliko nadhani kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wadau mbalimbali wameshapata habari juu ya ujio wa Uchumi Festival ndani ya mkoa wetu wa Njombe.
Amina. Okay.
Ndio,
Yeah. Ni cover ambazo tayari tumeshaona zinatembea zikiwa zinawatayarisha wadau wote na washiriki kwamba kuna tukio la Uchumi Festival 2026 ndani ya mkoa wa Njombe.
ndio, ndani ya mkoa wetu. Ndio.
Okay. Leo sasa unasimama kama nani kwenye upande wa tuzo hizi za Uchumi Festival?
Kwanza niseme mimi nasimama kama mratibu ya mimi na ndugu yangu MC Monri, sisi tutasimama kama waratibu.
Okay. Wa shughuli zote za maandalizi.
Ndio, ndio.
Hongereni pia.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Na kwa nini tunasimama kama waratibu?
Asante.
Hii ni kutokana na kwamba waandaaji wa tuzo hizi wanapatikana ndani ya mkoa wa Songwe kwa maana ya pale Tunduma, lakini pia na jiji lile la Dar es Salaam.
Okay.
Kwa hiyo mimi na ndugu yangu MC Monri sisi tulishashiriki Uchumi Festival Nyanda za Juu Kusini.
Yeah.
Hivyo basi hatuwezi kushiriki tuzo hizi za mkoa. Kwa hiyo sisi tumeombwa tuwe waratibu wa kuwakaribisha wageni wakuu ambao watatoka huko kuingia mkoani Njombe.
Okay. Okay. Tunataka kujua sasa kina nani walishawishi tuzo hizi kuja kufanyika kwa mkoa wa Njombe? Kwa sababu tunaamini mara nyingi kwa mwaka huwa inafanyika mara moja na zinafanyika kwa ukanda wa nyanda za juu kusini. Imekuweje tena kutoka kwenye ukanda tumekuja kwenye kipengele tena cha mkoa?
Mimi niseme walioshawishi tuzo hizi kufika ndani ya mkoa wa Njombe ni wanahabari.
Okay.
Ninapozungumzia wanahabari maana yake namaanisha mkiwemo nyie Toptown Media.
Okay.
Nyinyi ndio mliokuwa washawishi wakubwa kuhakikisha tuzo hizi zinakuja ndani ya mkoa wa Njombe. Kwa nini nimesema wanahabari? Nafikiri baada ya tuzo hizi asilimia kubwa tuzo nyingi sana zilikuja ndani ya mkoa wetu, lakini pia medali zilikuja ndani ya mkoa wetu. Hivyo waandishi wa habari mlivyochangamkia fursa, mlipeleka sana washindi viral. Kwa hiyo wale waandaaji waliona ni vyema ndani ya mkoa wa Njombe, kwa sababu tuzo hizi zilipokelewa kwa ukubwa sana, medali zilipokelewa kwa ukubwa sana, hivyo wakasema basi kuna haja ya kuleta shindano jingine la kimkoa ndani ya mkoa wetu wa Njombe.
Okay. Okay.
Ndio,
Kwa hiyo hebu tuweke sawa sasa kama mwakilishi kutoka The Great Team ambao ndio waandaaji tunasema wa tuzo hizi.
ndio, ndio.
Nini malengo ya tuzo hizi kuja kufanyika kimkoa kwa Njombe hapa?
Malengo makubwa ya The Great Team kuleta tuzo hizi ndani ya mkoa wa Njombe, kwanza ni kuwapa hamasa vijana, lakini pia kuwapa hamasa makampuni mbalimbali, makampuni ya kibiashara.
Lakini pia wale vijana wenye ndoto za kutangaza majina yao, lakini pia kutanua fursa mbalimbali.
Okay.
Ndio. Walengwa wamegawanyika katika pande mbili. Nafikiri walengwa wakuu zaidi ni wadhamini. Jambo la kwanza, wadhamini watapata nafasi kubwa sana ya kufanyiwa promo za biashara zao.
Okay.
Lakini pia watafanyiwa promo za kufanyiwa posti katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia na waandaaji wa tuzo hizi. Lakini pia ni nafasi ya kuzitangaza biashara zao kwa maelfu ya watu na kujitangaza kila siku ya tukio.
No.
Walengwa wa pili sasa ndio wale washiriki.
Okay.
Ndio. Ambapo sasa washiriki vipo vipengele vingi sana. Kuna vipengele vingi sana. Kwa hiyo naomba tu nielezee kwa ufupi.
Okay.
Ambapo hapo tutakuwa tutampata MC bora, lakini pia wale wapiga picha, lakini pia kuna saluni bora za kike, kuna saluni bora ya kiume, mtangazaji bora wa redio, redio bora ya mkoa, basi tutaipata kupitia Uchumi Festival.
Okay. Uchumi Festival.
Lakini pia kampuni bora ya usafirishaji.
Okay.
Yeah, hizi inamaanisha basi. Lakini pia tuna mpambaji bora wa ukumbi. Lakini pia tunaye mpishi bora wa keki. Lakini pia tunaona kuna wakulima. Kuna wakulima, wapo wakulima wa parachichi, wakulima wa viazi, wakulima wa mahindi.
Wako viazi, mahindi.
Sasa tunataka tumpate mkulima bora wa mkoa wa Njombe.
Bora wa mkoa.
Lakini pia tunataka tumpate brand influencer bora. Lakini pia tunataka tumpate young CEO bora. Lakini pia tumpate mpishi wa chakula kwenye masherehe.
Okay.
Ndio.
Ndio vipengele.
Kwa hiyo kuna vipengele vingi sana, ila hivyo tu nimeelezea kwa ufupi.
Okay. Utaratibu upi ambao unatumika kupata washiriki?
Ni mtu yeyote ambaye ana kipaji au anaona anafaa katika hivi vipengele ambavyo nimefanya nini, nimevielezea.
Okay.
Utaratibu ambao tutautumia, jambo la kwanza kabisa nafikiri next week, wiki lijalo tutaanza kuposti vipengele vyote.
Okay.
Lakini pia kuna utaratibu wa ujazaji fomu, na utaratibu wetu wa ujazaji fomu utakuwa moja kwa moja kupitia online kwenye mitandao. Kwa hiyo kuna kiingilio.
Okay.
Kiingilio ni shilingi 20,000. Kwa mtu ataandika pale, labda I think inaitwa MC Thomas, utaandika pale majina yako matatu.
Okay.
Lakini pia kuna kipengele kipi unawania, kama wewe ni MC bora utaandika pale MC bora, then utatuma ushiriki wako.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo taratibu zote zinafanyika online.
Taratibu zote zinafanyika online. Hakuna pesa utakayomkabidhi MC Thomas, hakuna pesa utakayomkabidhi MC Monli.
Okay.
Hii yote inafanyika online na pesa zitapokelewa kwenye akaunti ya The Great Team.
Utaratibu rasmi wa kuchukua fomu au kuanza kujaza fomu hizo online utaanza lini na utatamatika baada ya muda gani?
Ndio. Utaratibu wa kwanza kujaza fomu utaanza siku ya Jumatatu.
Jumatatu.
Siku ya Jumatatu tarehe 15.
Okay. Tarehe 15 hiyo.
Na utaratibu wa ujazaji fomu nadhani utakuwa ni ndani ya siku 3. Tukio litafanyika tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2026. Muda utakuwa ni saa 11. Tutakuwa ndani ya ukumbi wa Ndio, saa 11 jioni tukio letu litaanza.
Jioni. 11 jioni. Okay.
Na tutafanyia ndani ya ukumbi wa Milimani Hoteli. Mimi ni waambie wale waliopo nyuma ya kamera au wasikilizaji wetu ya kwamba kama unaona unaweza ingia. Ingia, na hata kama unaona uwezi, wewe fanya nini? Ingia. Hii inakupa fursa kubwa sana kujitangaza. Kujitangaza ni kitu gani ambacho unafanya nini? Unakifanya. Hapa nimezungumza kwamba The Great Team wao wana page yao. Hawa wote watakuposti. Wanamposti kila mmoja.
Mshiriki.
Kwa jambo la kwanza unatanua wigo wa wewe mwenyewe kujulikana ndani ya mkoa, lakini mpaka nje ya mkoa wetu wa nini? Wa Tanzania. Kwa hii inakupeleka sana, utajulikana zaidi. Lakini kitu kingine inakupa fursa. Wewe ni MC, kuna Mtu alikuwa hakutambui, yuko Mwanza, ataona posti hizi, atatambua okay, ndani ya mkoa wa Njombe kuna MC, let's say kuna MC Monri. Kwa hiyo mtu atamfuatilia na MC Monri atapata kazi ndani ya mkoa wa Mwanza. Ndio.
Hebu tuweke sawa kwenye upande wa upigaji wa kura. Umetuambia kwamba kura zitapigwa online kwanza, kuanzia kujaza fomu mpaka na kura zinafanyika online.
Ndio.
Utaratibu unakuweje kwamba mtu, kuna mwingine haelewi namna ya kupiga kura online, pamoja na kwamba anamiliki smartphone, ana hofu labda kuna sehemu ya kujinadi, labda kuna sehemu, kwa sababu unapoambia unaingia kwenye upigiwaji wa kura watu wanaanza kuhisi, wengine hata kuongea hawajui, sasa mimi nitaendaje kusimama nianze kujinadi mpaka watu wanipigie kura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah. Hebu tuweke sawa hapo, upigaji wa kura unakuweje, kwa utaratibu upi?
Upigaji kura kwa mfumo wa online kuna linki.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ile linki ambayo tutazituma kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tutakutumia wewe mshiriki.
Oh.
Kwa hiyo mshiriki wetu, ile linki utakapoigusa tu itakupeleka pale, itakupeleka kwenye kipengele chako. Kama wewe unawania MC bora, kwanza vitafunguka vipengele vyote. Ukishaigusa tu ile linki vitafunguka vipengele vyote. Kama wewe unawania kipengele cha MC bora, basi mpigaji kura atagusa kipengele cha MC bora, atakutana na majina ya washiriki wote.
Wote.
Kwa hiyo kama anahitaji kumpigia MC Thomas, basi atakutana na jina la MC Thomas, atapiga kura pale, na then itakuletea tuma kura, unatuma kura.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye upande wa kura kwamba kiasi cha kura atakachopata ndio itakuwa ushindi wako, au kuna vigezo vingine tena vitaongeza ili kupatikana mshindi? Isije kaonekana kwamba mtu ameshapata kura ndo tayari yeye ndo mshindi, ikaje ikaleta mimi nilishinda au sijaona.
Ehe. Ndio.
Yeah.
Tukio hili tukio linakupa ushindi kwa asilimia.
Okay.
Ndio. 50% ni kura zako.
Okay.
Kura ambazo utakuwa umepigiwa na wadau wako. Lakini pia kuna upande wa kazi zako.
Wa kazi zako.
Kwa hiyo nafikiri kwa The Great Team, kwa mfumo ambao wamekuja nao kwa sasa, unakupa nafasi mbili.
Okay.
Unakupa nafasi mbili tofauti na sisi tulipokuwa tunashiriki. Ndio.
Kwa hiyo huku ni 50 kwa 50.
Hii inakupa 50 kwa 50.
50 kazi zako, 50 kura, mchakato umekamilika.
Ndio. Kwa sababu mara ya kwanza kulikuwa kuna mchakato wa 50 kura, lakini pia kulikuwa kuna 30% kazi zako, lakini pia kulikuwa kuna 20% majaji.
20 majaji. Kwa hiyo kule huku kwenye mkoa wametoa ile ya majaji haipo.
Ile ya majaji wameitoa. Kwa hiyo huku kinachokupa wewe ni kazi zako, lakini pia na kura zako. Niombe kama kuna ma MC wale wanao hosti mara nyingi kwenye pabu, wanao hosti mara nyingi kwenye pabu, kama kuna ma MC ambao wana hosti mara nyingi kwenye pabu, ni waombe waweze kututafuta.
Okay.
Nao tunatamani nao wawe wana ushindani wao.
Wow. Wao wamezoea kuita mahyper.
Kama kuna wale mahaipa, wale mahaipa kwenye pabu, kwenye masherehe mbalimbali wapo wanatamani kuingia, basi tunaomba watupe majina yao, watupe ushiriki wao, ili wao tuwaweke kwenye kundi la kujitegemea.
La kumalizia.
Jambo la mwisho niseme tu, kama kuna mtu ana swali au anahitaji kujifunza zaidi, ingia katika kurasa zetu za kijamii, andika MC Monri, MC wa Vibe.
Yeah. Yeah. Okay.
Nafikiri utaona ameposti vipengele mbalimbali, lakini pia kama una swali la aina yoyote, kuna namba zetu kule tumeposti kwenye ukurasa wa ndugu yangu MC Monri. Lakini pia ingia katika mitandao ya kijamii, search MC Thomas Thomas, utauliza swali lako lolote, tutaweza kufanya nini? Tutaweza kujibu. Kwa hiyo pale tumeweka namba zetu, kuna namba ya MC Monri, kuna namba ya MC Thomas, lakini pia kuna namba ya The Great Team.
Asante sana mtazamaji wa Toptown Media, tulikuwa naye MC Thomas. Nafikiri umemwelewa na ameeleza kiundani zaidi namna ya kuanza kushiriki, hatimaye upigaji wa kura na pia hatima ya utangazaji wa mshindi katika vipengele vingi ambavyo amevielezea. Naitwa Mzee wa Tatu, endelea kwa pamoja nasi ili kupata yote yanayojiri kutoka Uchumi Festival mkoa wa Njombe 2026. Mpaka mara nyingine tena, nakwambia bye.
Bye bye na kwa heri sana.
Asante.